Desturi yetu tulionayo ya kudharau sala na tukajidai kwamba sasa hivi tunashughulika na mambo yetu na tutailipa sala baadaye, tuliwache mara moja jambo hilo, halitotusaidia na Mwenyezi Mungu hakubali kwa ibada ya sala kwamba mtu ashughulike kwanza na jambo lake na atamlipa Mwenyezi Mungu baadaye. Ikiwa ni kujikopesha, kajikopesha mwenyewe, na kwa hivyo hapo asijidai kwamba anamlipa Mwenyezi Mungu. Mungu hakubali kulipwa namna kama hiyo. Bal inna Aba Hanifata, tukasema katika darasa iliyopita nyuma ya kwamba Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit rahimahullahu qala, yeye kasema idha hadaratil mar'atu sa'ata alwilada, pindi amehudhuria mwanamke na ile saa ya kuzaa, uchungu uko tayari sasa, lakini bado ikawa lam talid, hakuzaa bado, na ameshaingia theater kwenye labor room, lakini wakati wa kuzaa bado haujaja, na akili yake iko timamu, inafanya kazi. Wadakhala alaiha alwaqtu, na ukaingia juu yake wakati mwanamke huyo, yani waktu sala, wakati sala ya fardhi, anavyosema Abu Hanifa katika istimbati yake, na anapo pa kuegemea maneno hayo. Mwanamke huyo wahiya tuani min alami alwad'i, anaugua sasa machungu ya uzazi, yani uchungu umekuja hasa kuzaa, lakini hajazaa bado. Anasema Abu Hanifa, wajaba alaiha an tusalli, ni wajibu juu yake mwanamke huyo kuswali. Si lazima asimame wima, si lazima akae kitako, si lazima arukuu, si lazima asujudu kama kawaida ya mwenye kuswali, bali ataswali kaifa amkanat, kiasi ambacho yeye imemwezesha kuswali, hata kwa kuashiria kwa kichwa, hata kwa kuswali kwa macho, lakini itabidi aswali. Wa hiya fi tilka al-a'lam, na ilhali ya kuwa yeye yuko katika machungu hayo na maumivu hayo. Fasubhana man aujaba as-salata, bas ametakasika yule ambaye kawajibisha swala ala aljunudi, hata juu ya majeshi yaliyoko katika maarakati aljihadi, kwenye uwanja wa mapambano ya jihadi. Hakuwasamehe Mwenyezi Mungu askari anapigania dini ya Mwenyezi Mungu, ameiwajibisha huko kwa swala. Utajua kwamba hichi kitu Mwenyezi Mungu hakika anakipenda kweli kweli, sio maskhara. Matendo yaliyomo ndani ya swala na utajo wa Mwenyezi Mungu uliomo ndani ya swala. Mwenyezi Mungu anasema utlu ma uhiya ilaika minal kitabi, soma yale yaliyofunuliwa juu yako kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa akimi sala, na usimamishe sala. Inna salata, hakika ibada ya sala, kwanza athari yake tanha, lazima itakukataza ikuzuie anil fahshai, kutokana na mambo machafu ya zinaa wal munkari, na maovu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unajali, wala dhikrullahi akbar, utajo wa Mwenyezi Mungu unaotajwa ndani ya sala ni jambo kubwa mno. Utajo na matendo maalum unatenda kufika mpaka uso wake mwenye kuswali na pua yake pamoja anaigaragaza juu ya ardhi. Sipo pala pa mchezo hapo kwa hakika. Wala dhikrullahi akbar, na utajo wa Mwenyezi Mungu uliomo ndani ya sala ni jambo kubwa sana. Wallahu ya'lamu ma tasnaun, na Mwenyezi Mungu anayaona na anayajua yale yote ambayo mnayafanya nyinyi. Hatta ala aljunudi, mpaka juu ya askari wanajeshi wanaopigania jihadi dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini wasisamehewe na ilhali jambo lipiganialo ni dini ya Mwenyezi Mungu? Wahum yuqatiluna, hata ndani ya vita wanapigana. Mwenyezi Mungu kamwambia mtume wake, wa idha kunta fihim, Muhammad, utapokuwa umo ndani yao, katikati yao wanajeshi hao, fa aqamta lahumus salata, na ukasimama kuwasimamishia swala, wewe ndio imamu wao, hapana msamaha hata wakati huo. Faltakum, itabidi lazima lisimame taifatun, kundi moja, minhum, miongoni mwa askari wako, maaka, pamoja na wewe mwenyewe, waliakhudhu aslihatahum, na watasali huku wamebeba zana zao zote za kupigania, yani silaha zao.
Fa idha sajadu, wakisujudu kundi la mwanzo hilo, wakati huo ni wakati wa faragha, nafasi ipo, vita vijaanza bado. Falyakunu min waraikum, na wende wakasimame nyuma yenu. Waltaati taifatun ukhra, na lije kundi jingine ambalo lam yusallu ma'aka, halijasali pamoja nawe e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na hawa watasali na wao vile vile kwa rakaa moja na wewe pamoja, na wakija na wao pia waliakhudhu hidhrahum, wachukue hadhari yao, wasio kasema Mungu yupo. Mungu yupo ndio, lakini anataka Mwenyezi Mungu mja wake awe na hadhari. Nguo ya vita ruksa kuwa nayo mtu, kama ni bullet proof awe nayo mtu, awe na vitu vyake vyote kama ngao na kila kitu cha kumlinda awe nacho, yani achukue hadhari. Huku wanasali watu sala hiyo ya vita, na huku wachukua hadhari kubwa. Waliakhudhu hidhrahum, na itabidi wachukue hadhari yao, wa aslihatahum, na silaha zao, hapana kusahau. Kwa nini? Wadda alladhina kafaru, wametamani mara nyingi makafiri, lau taghfuluna an aslihatikum, yalaiti kama mngesahau mkaghafilika na silaha zenu, wa amtiatikum, na mizigo yenu au zana za kivita, wanatamani mweke chini kidogo. Fayamiluna alaikum mailatan wahida, ili wapate kukuvamieni kwa mvamio mmoja tu, kama ilivyokuja aya hiyo katika Suratul Nisaa kwenye aya nambari 102. Al-Imamu yuqassimu al-junda qismaini, tukasema katika darasa iliyopita nyuma, imamu atagawa jeshi makundi mawili. Yusalli rak'ata al-ula ma'a al-qismi al-awwal, ataswali imamu rakaa ya mwanzo pamoja na kundi la mwanzo la askari wake. Walqismu thani, na kundi la pili, yurabitu ala alhududi, wako tayari wanalinda mipakani. Wakati huu inakuwa vita vijaanza bado. Thumma yansarifu, kisha litaondoka alqismu alawwal, kundi la mwanzo, liyati alqismu thani, kwa sababu lije kundi la pili. Wayukamilu salata maa alimam, kundi la pili litakamilisha swala ya rakaa mbili tu, swala ya vita rakaa mbili tu, hapana nne. Wataikamilisha pamoja na imam, itakuwa kila mmoja ameswali na imam rakaa moja, kundi la mwanzo rakaa moja na kundi la pili rakaa moja vile vile. Wahum fi mayadini alqital, na watafanya hivyo hali ya kuwa wamo katika viwanja vya vita, mapigano. Mwenyezi Mungu akuiwachia baada ya sala. Aliposema Mola wetu kumwambia mtume wake, wa ila rabbika farghab, mtume alielewa vizuri kitu gani akifanye ajipendekeze kwa Mola wake. Anasema ju'ilat qurratu aini fi salati, mimi kwangu imefanywa kitulizo cha macho yangu, kuona raha kwenye moyo wangu nimefanyiwa kwenye sala mimi. Mtume lolote limtokezealo sallallahu alaihi wasallam anakimbilia kwenye sala zaidi, chochote kimtokezeacho kile. Ikiwa mshindo wa huzuni, msiba, atakimbilia kwenye sala, na sala itampa burudiko maalum. Fa idha darat alharbu, lakini vita vikianza, baina alfariqaini, kati ya makundi mawili, hapo mambo yatabadilika. Wasije kasema watu, wacheni kudanganyana nyie Waislamu, labda wakati huo ilikuwa kuna upanga tu basi, lakini sasa hivi namna hali ilivyo ya silaha, mnadhani nyinyi mtaweza kuswali vitani nyie? Hawajafahamu. Si kama kila swala itasaliwa na imamu na kundi la kwanza na kundi la pili, inategemea position yenyewe ilivyo pale pahala, nafasi walioipata. Ama vita vikianza, salla kullu minhum wa huwa ala silahihi, ataswali kila mmoja peke yake, hana jamaa tena, na huku yuko juu ya silaha yake. Atayaru, yule mwanaanga, yeye fi tairatihi, swala yake ataiswali kule kule angani, yumo ndani ya chombo chake kwa ndege. Walmudarriatu, na wengine waliohusika na kwenye maidani ya field, chini kwenye ardhi, fi dabbabatihim, wataswali katika matenki yao mle mle ndani. Na wengine watu wa misail, watu wa mizinga, wataswali pale kwenye mizinga yao, na kila mmoja Ataswali kwa mujibu wa nafasi yake na silaha yake aliyoikamata. Idha lam yajidu almaa, hakuna samahani, hakuna usamehevu kama hakuyapata maji mathalan, na hakuna nafasi ya kutafuta maji vitani. Tayammamu, cha kutilia tohara wanacho, watakusudia mchanga. Fa idha lam yastati'u istiqbala alqibla, na kama hawakuweza kuelekea kibla mathalan, wasife moyo, sala zao ni kamil. Sakata anhum istiqbalu alqibla, wajibu wa kuelekea kibla unaanguka, unaachiliwa mbali, wakati watu hawakipati kibla na hawana nafasi kabisa ya kuelekea kibla. Qala Allahu ta'ala, dalili ya hayo Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, hafidhu ala salawati, hifadhini juu ya sala zote tano, wasalati alwusta, na hasa ile sala ya kati na kati, haiko katika usiku sana wala haiko katika mchana zaidi, iko kati na kati. Hiyo ni swala ambayo Mtume alifasiri kuwa ni salatul asri. Waqumu lillahi qanitina, na simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika hali ya kuwa ni wanyenyekevu, hali ya juu, huku mnajua mko mbele ya nani. Muwe serious wakati mko mbele ya Mola wenu na akili zenu zinafanya kazi. Mwenyezi Mungu hakubali kuabudiwa na akili ambazo hazipo kwenye ile sala yenyewe. Waqumu lillahi qanitin. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kwenye aya hii katika Sura An-Nisa'i aya 102, akaendelea fa in khiftum, ikiwa mtakuwa na hofu, mnaogopa, mko vitani, farijalan, mtaweza kuswali huku mnakwenda kwa miguu, au rukbanan, au mmepanda vyombo vyovyote vile, ikiwa punda, ikiwa farasi, ikiwa ngamia, ikiwa baiskeli, ikiwa pikipiki, ikiwa meli, ikiwa ndege, au rukbanan. Lakini fa idha amintum, wakati mtapokuwa mmetulizana, hammo katika hofu, hapo sasa fadhkurullaha, itabidi mulazimike kumtaja Mwenyezi Mungu katika ibada ya sala, kama allamakum, kama Mwenyezi Mungu alivyokufundisheni, ma lam takunu taalamuna, yale mambo ambayo mlikuwa hamyajui mwanzo. Sasa itabidi mumkumbuke Mwenyezi Mungu aliyekufundisheni mambo kadhaa wa kadhaa. Na nyinyi mtasimama vipi kwenye ibada ya sala wakati mlikuwa hamjui kitu? Leo unajua na umesoma, umeshakuwa graduate, umeshaajiriwa pahala na mshahara mkubwa. Ile sala yako wakati utaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu unasali, na ulikuwa hujui hata biashara kufanya hujui, lakini Mwenyezi Mungu akupa mipango, unajua sasa unachuma, unapata mali vizuri sana, faida nyingi sana. Utapokuwa kwenye sala utakuwa vipi? Utajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu vipi? Unaweza kudharau kila ulichonacho na Mwenyezi Mungu akawa ndio mkubwa zaidi? Fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Basi hapo sasa mko katika hali ya amani, itabidi mumtaje Mwenyezi Mungu vizuri sana kama alivyokufundisheni Mwenyezi Mungu yale mliokuwa hamyajui. Wa idha bahathna fi kitabi salah, tukipekua na kupekua katika mlango wa sala kwenye kila aina ya kitabu, hal hunaka udhrun, je, tutafuteni Waislamu uko udhuru wowote yuskitu salata, utakaoporomosha sala au wajibu wake kuondoka? Hata mtu aambiwe funga ina thawabu zake na swala na thawabu zake. Kwa hivyo wewe kama unafunga tu, hata kama uswali basi utapata thawabu zako tu. Haiwezekani kabisa kwa ibada ya sala ilivyo, kama tutavyoona mbele katika maudhui hii, namna gani Mwenyezi Mungu anavyotaka mja wake ajipendekeze kwake katika jambo ambalo la kujipendekeza kubwa lao katika hayo mengi yaliyopo ni ibada ya sala. Bila ya ibada hii hakuna kujipendekeza, mapenzi ya Mwenyezi Mungu hayaji. Falam najida illa udhuraini ithnaini, kama tulivyosema hatuwezi kukuta isipokuwa nyudhuru mbili tu kwa ibada ya sala. Awalahuma, moja katika nyudhuru hizo mbili, aljununu, ni wendawazimu, ugonjwa wa akili. Wa naudhu billahi min dhalika, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru na gonjwa hilo. Maana binadamu ni akili yake, hana akili basi ameshaondoka kwenye ubinadamu, na huenda akawa kuliko mnyama. Chombo chenye kumbakisha awe binadamu basi ni akili. Basi Mwenyezi Mungu anataka umwabudu kwa kutumia akili hiyo, uwepo kwenye swala huku unafahamu barabara wanachokisema na wanachokifanya, kila kitu uwemo ndani ya swala.
Wathanihima, na la pili katika mawili hayo ambayo Mwenyezi Mungu amewachia udhuru kwenye sala, damu lhaidhi, ni damu ya haidhi kwa mwanamke, wanifasi, ni damu ya uzazi pia. Walhamdulillahi alladhi khalaqana rijalan, na sisi tumesema Mwenyezi Mungu ndio kushukuriwa ambaye katuumba wanaume. Ina maana tuko kamili katika ibada zetu, hamna upungufu ndani yake. Inna Allaha jalla fi ulahu, hakika Mwenyezi Mungu uliotukuka utukufu wake, lam yuskiti salata hatta anil muqatilina, hakuidondosha ibada ya sala akaisamehe mpaka kutokana na wapiganaji. Fahal salla almuqatiluna, na je haya ni mazungumzo tu au wameswali wapiganaji mbele ya Mtume? Kabla an taduru almaarik, lakini kabla ya kuanza mapambano, je limetokeza jambo hili kufanyika waziwazi kimatendo hasa? Idha kanat salatu wajiba, itapokuwa sala ni wajibu alaihim, juu yao wapiganaji. Wal maariku dairatun, na wakati mapambano yashakuwa tayari yameanza. Wal aslihatu, na silaha mutashabika zinagongana, ikiwa ni upanga, ikiwa risasi, pana data, pana nguruma pahala. Wakad sammatil alsina, na kwa hakika ndimi wakati zimenyamaza kimya, hakuna asemaye. Kama anasema kidogo kidogo anamtaja Mwenyezi Mungu, kimya. Kisikilikanacho katiwo ni mdato wa risasi, mdato wa mizinga au mdato wa, hakuna nosema, kimya watu wote. Wanatakatil asina, na vitamkavyo hapo ni vinoo vya kulolea visu na upanga vinasema. Mtu anaona jisu lake butubutu, ananoa kidogo, au risasi zimekushamalizika kwenye chombo, anakunjua ukanda wa magazine, anapanga tena upya mara ya pili, na anaload chombo chake tayari, anaendelea tena. Vitu vyenye kusema wakati huo hapo ni vitu kama hivyo tu basi, midato ya silaha peke yake. Wa khatabati suyufu, na kama kuna cha kusema zinahutubia panga, zina data, zinasema panga, ala manabiri riqabi, juu ya membari za shingo za watu. Wa qadamati rimahu, na mirembeleo ya mishari na mikuki, ala khutati as-siabi, inakwenda katika hatua zilizokuwa ngumu ngumu. Fala tara, wakati huo ukitokezea pahala kama hapo huwezi kuona illa ruusan, isipokuwa vichwa tu vinatoka katika mila ya binadamu. Huone chengine. Wadimaan, na damu tahaduru inamwagika pahala kama hapa pameelekea kuswaliwa hapo. Wa maa dhalika qala Allahu lihabibihi, na pamoja na hayo Mwenyezi Mungu amesema kumwambia kipenzi chake, wa idha kunta fihim, utapokuwa pamoja nao, ai fi maidani bainahum, uko Muhammad katika maidani ya vita baina yao. Fa aqamta lahum salata, na ukawasimamishia swala Muhammad, ndo mpango ule tulioutaja. Faltakum taifatun, na lisimame kundi moja, minhum, miongoni mwao, maaka, waliyakhudhu aslihatahum, na lichukue silaha zao wabebe tayari. Fa idha sajadu, likisujudu kundi la mwanzo, falyakunu min waraikum, litakwenda kuchukua nafasi ya ulinzi nyuma yenu. Waltaati taifatun ukhra, lije kundi jengine ambalo lam yusallu, halikusali bado, falyusallu ma'aka, lije liswali pamoja na wewe Muhammadi. Waliyakhudhu hidrahum, na wanatakiwa wachukue hadhari zao za mwisho kabisa. Wa aslihatahum, na wabebe silaha zao migongoni. Wadda alladhina kafaru, wametamani ambao wamekufuru, lau taghfuluna an aslihatikum, laiti mngeghafilika kidogo na silaha zenu, wa amtiatikum, na mizigo yenu, fayamiluna alaikum, wakapata kwa kuvamieni juu yenu, mailatan wahida, kwa mvamio mmoja tu. Lakini Mwenyezi Mungu akawapunguza kidogo mzigo, akawaambia Waislamu na mtume wao, wala junaha alaikum, lakini hapana lawama juu yenu, in kana bikum adam min matarin, kama itatokezea maudhi ya mvua na mmeroa chapa chapa, wakati huo inakuwa baridi kali na huwezi kuchukua mizigo. Au kuntum mardha, au mshaumia, mmekuwa ni wagonjwa, wakati huo hapana ubaya, antadau aslihatakum, kama mtaweka chini silaha zenu, lakini wakhudhu hidrakum, itabidi muendelee kuchukua hadhari zenu. Inna Allaha a'adda lilkafirina, Kwa upande wa maadui zenu Mwenyezi Mungu tayari kishaandaa kwa makafiri adhaban muhina, adhabu ya kuwafedhehesha. Kwa hivyo msiwajali. Nyinyi mnapigania mawili hapo, ima muwashinde wa ima mpate pepo. Wao wameandaliwa moto wa Mwenyezi Mungu na adhabu kali, kama ilivyokuja kwenye aya hiyo ya 102 ya sura An-Nisa. Thumma madha, kisha nini chengine Mwenyezi Mungu anakieleza katika mpango wa sala, namna anavyoipenda ibada hii. Kama wataka Mungu akusamehe na mengi uliyoyafanya, unapotoka katika maovu kimbilia sana ibada ya sala. Cha kujifanya ukurubie kwa Mwenyezi Mungu ni ibada ya sala, itakusaidia sana kwa hakika, kuanzia za fardhi na baada za sunna vile vile. Sala bi ayi shay'in khatama Allahu hadhihi al-ayati, kwa maneno gani Mwenyezi Mungu amemaliza na akafunga aya hii ya 102 Sura An-Nisaa? Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema fa idha tuma'anantum, mtakapotulizana hamu katika vita, fa aqimu salata, itabidi mmelazimika kusimamisha sala kwa wakati wake na khushui zake na kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu ibada hii inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ibada ya sala imekuwa juu ya waumini, si juu watu wengine wote mbalimbali, juu ya waumini. Kuna watu mmetofautiana Uislamu mbali hapa sasa, hapa ni imani sasa. Ibada ya swala utajitizama unavyoswali wewe mwenyewe, utajijua ni mu'min au ni munafik au kwa vingine vyovyote vile. Ama kwa ibada ya swala imewajibishwa juu ya waumini. Waumini imekuwa ni vipi swala? Kitaba maukuta, ni fardhi iliyowekewa wakati maalum. Kitaban ay fardan, maana ya kitaban ni fardhi. Mauqutan ay fi waqtin muhaddadin, imepangiwa katika wakati uliowekewa mpaka, unaingia na kumalizika wakati huo. Ukimalizika basi hata uzifanye milioni swala zile, Mwenyezi Mungu hakubali tena. Madhali kishampa msafiri aswali namna yake, madhali kishampa mgonjwa aswali namna yake, madhali kishampa aliyoko vitani aswali namna yake, tena palipobakia hakuna namna hii msamaha. Madhali kimepita kipindi na Muislamu anajijua na wajibu kipindi kile mpaka muda ukamalizika, ameshaingia pala pabaya kwa hakika. Tena labda atapotubu madhambi hayo akayaacha asiyarejee tena, na akajitahidi sana kusali sunna za kablia na baadia na mambo kama dhuha, na baadaye ikawa haimponyoki kiamu laili usiku, labda hizo zinaweza kuziba mapengo ya fardhi mtu zilizompita, lakini kwa kulipa lipa tu hawezi kuziba pengo lile. Haikuwekewa ibada ya sala mambo ya kulipana lipana, haikuwekewa kabisa. Kitaban mawquta ni fardhu likwati, ai fi wakti muhaddadin, yani katika wakati ambao umefanyiwa mpaka maalum, unaingia na kumalizika wakati huo. Hadha huwa hukmu tariku sala, hii ndiyo hukmu ya mwenye kuacha sala mbele ya Mola wake, hana lolote jengine atakalolifanya hata akayavuta mapenzi ya Mola wake, madhali kwenye sala hayumo. Afahamu vizuri mtu hivyo. Maana kuna baadhi ya Waislamu wanadhani kule kufunga ndio kukubwa zaidi kuliko sala. Kuna wengine wamedanganywa, wanaifasiri vibaya aya ya Qur'ani. Pale tuliposema wala dhikrullahi akbar, wanaona kwamba kufanya dhikiri ile wanaoifanya watu wa tarika ni kubwa zaidi kuliko sala. Kwa hivyo sala hawajali, adhana na ziadhiniwe wao kucha mpaka jua litoke, wafanya vile vishindo vyao. Lakini mashekhe wao wanavyuoni wanaojua mambo hayo wanapenya penya mmoja mmoja alfajiri wanaenda kuswali wao pale, watawaacha wajinga watupu na ngoma yao. Wenye kujua maana hawakai pale, na kama mtu atakuchunguza achunguze ni nani walioko pale, bado na ngoma yao ile, na sio maana yake wala dhikrullahi, dhikri yenyewe ni ile unaifanya wao pale. Anza toka mwanzo wa aya ilivyoanza, aya imeanza utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimi salah, ndio ilipoanza aya. Inna salata tanha anil fahshai wal munkari. Halafu imeendelea mpaka ikaja wala dhikrullahi akbar, na utajo wa Mwenyezi Mungu yani uliomo ndani ya sala ni jambo kubwa sana.
Wallahu ya'lamu ma sio kwamba unaipembua pale baina kipi kikubwa zaidi miongoni mwa ile dhikri unaifanya watu ya ngoma na sala, yani sala iweko chini. Haiwezekani kabisa jambo hilo. Hakuna anaofasiri hivyo Muislamu yoyote, kuanzia makhalifa, masahaba, matabiina na wengine wote, hakuna atakayesema kwamba kuna kitu kinaipiku sala katika ibada. Na wakati tunazungumza haya ili tupate kujipendekeza kwa Mola wetu kama ilivyotutaka Qur'ani, wa ila rabbika farghab. Hapa tukiyazungumza haya inabidi tuyaseme haya, wal akbadu, na maini ya waumini, tasilu mirara, yanavuja na kuchuruzika machungu kwa Waislamu waliobakia. Wal anfus, na nafsi za waumini, tasilu lawa, zinamiminika huzuni. Lima sara ilaihi halul muslimin, kwa vile ilipofika pahala gani hali ya Waislamu, min tarki sala, katika jambo la kuacha ibada ya sala. Wamefika Waislamu pahala pagumu na pabaya mno katika kudharau jambo hili, huku wanadhani kwamba wanaweza wakajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu akawapenda kwa kuiacha ibada ya sala na kuidharau. Matendo na mambo ya kipuuzi kidunia yanaweza kumshughulisha mtu mpaka akaachilia mbali ibada ya sala, na mwenyewe anajidanganya kwamba madamu wakati ungalipo, madamu kipindi nitakiswali wakati wote ule, basi tu nitalipa tu wakati mwingine wote ule. Sala haikuwekewa hivyo. Sala ibada hii imewekewa iswaliwe anavyotaka Mwenyezi Mungu na sio anavyotaka mtu kwa nafasi yake aliyoipata, anavyotaka Mwenyezi Mungu mwenyewe. Taala baada dhalika nantakilu min hukmi tariki sala, sogeeni karibu nami baada ya hayo tuondoke sasa katika hukumu ya aliacha sala kabisa haisali, au kuna vipindi vinampita. Tuje zetu sasa ila hukmi almusalli, kwenye hukumu ya huyo mwenye kusali mwenyewe sasa. Mata tukubalu salatul insani, swala letu hapa linakwenda kwenye maudhui yetu ya wa ila rabbika farghab, sio kusali tu peke yake, lakini mata tukubalu, wakati gani nakubaliwa salatul insani, sala ya mwanadamu. Wa hal kullu man salla tuqbalu salatuhu, je, kila mwenye kusali inakubaliwa na kupokelewa sala yake? Hapana, asidhanie mtu umeshasali bado si unaweka huzuni yako na wasiwasi mkubwa kwamba Mwenyezi Mungu ameikubali au ameikataa. Na sio kila mwenye kusali kuwa sala yake itakubaliwa. Hapana, kuna wanaoondoka na maksi zaidi ya 50 na kuna wanaoondoka na thawabu chini ya 50 na kuna wanaondoka na thawabu chini ya 10 na kuna ambao wanaondoka hawakupata kitu kwenye sala ile. Na hata kama swala wameiswali wakachukua yote 100 kwa 100, asikate mtu moja kwa moja kwamba kishafanikiwa, bado aweke hofu kwa Mola wake, lakini tamaa awe nayo kwa kuwa kishasali. Kule kusali tu peke yake tamaa aweke, lakini bado mambo hayajesha. Innama wa nahnu naqra'u kutuba alfiqhi, sisi tukisoma vitabu vya fiqhi mbalimbali hivi utaona vitabu vya fiqhi, takallamatil kutubu, vimezungumza vitabu hivyo an shuruti wujubi salati, kutokana na sharti za kuwajibika sala. Vipi sala itawajibika kwa nani? Ala man tajibu, juu ya nani imewajibika sala? Utaona alislamu, sala imewajibika kwa muislamu, asiyekuwa muislamu si wajibu kwake kusali. Walbulugh, na utaona mtu wa fikhi imefika mpaka kubalighi, mtoto mdogo si wajibu kwake, akifanya mazoezi tu ili aizoee. Wala aklu, na vile vile kuwa na akili. Hivi ndivyo inavyozungumza vitabu vya fiqh, bado havijafika kwenye ukamilifu. Wameweka wao sharti za kukubaliwa sala, tuna mambo hayo: Uislamu, kubalighi mtu na mtu kuwa na akili. Watakallamatil kutubu, na vitabu hivi vya fiqhi hivi vikazungumzia an shurutu sihhati sala, kutokana na sharti za kusihi sala mpaka ikubaliki pale. Wamesema nini sharti hizo? Wanavyoona imekwenda kusema satrul aura, kustiri mtu uchi wake, asali utupu, Mungu atakataa sala yake. At-tahara, kuwa na udhu kamili katatawadha. Khalafu dukhulul waqti, ni kuingia kwa wakati. Hivi ni vitu ambavyo vimekuja katika shuruti sihhati sala. Na jingine wastikbalul qibla, kuelekea kibla.
Lakini la kusikitisha, vitabu vya fikhi lam tatakallam, havikuzungumza an shuruti allati, kutokana na sharti ambazo lazima naatabiruha, tuzizingatie sharti hizo, arrukna rakin, kwamba ndiyo nguzo madhubuti zaidi, walhisna alhasin, na ndiyo ngome za kutegemea zaidi kwa maswala imekubaliwa. Ala, tambueni vizuri sasa, huwa hiya shurutu qubuli salati, ni sharti za kukubaliwa swala, siyo sharti za kusihi swala, wala siyo wajibu wa kuwajibika swala, ni shuruti za kukubaliwa swala. Swala ina sharti za kukubaliwa, kama zimepungua hazipo, basi haikubaliwi. Ma shurutu kubuliha, nini sharti za kukubaliwa swala zikoje? Swala hili yujibu ala hadha suali Maulana tabaraka wa taala ismuhu, Mwenyezi Mungu mwenyewe atajibu swala hili, maana yeye ndio anaoipenda zaidi ibada hii, na sisi katutaka wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako mje jipendekeze. Anajibu Mwenyezi Mungu wapi? Fi hadithin qudusiyin jalil, katika hadithi kudusi takatifu. Hadithi kudusi hiyo mani' kwanza, jamia, imekusanya maana zote. Halafu mani' imemzuilia mtu asende pahala pengine kutafuta hoja. Shafi, tena inamtibu mtu maradhi yake alionayo akitaka kujua ilmu. Wafi, tena imelipa kabisa, hakuna pahala ilipopaacha isipaeleze. Yushtaratu, enyi ndugu waumini, inashurutishwa fi qubuli as-salati, katika jambo la kubaliwa swala, khamsu shurutin, sharti tano lazima zipatikane hizo ndo swala ikubaliwe. Haidhuru shasali, lakini bado kuna sharti tano. Hadhihi shurut, shurti hizi tano, idha tawafarat, pindi kama zimetekelezwa barabara, antajat sita nataij, zitaleta faida sita. Uzielewe huku unaswali, huku unajua kuna mambo sita utayapata. Kama sharti hizo zimepatikana, basi huku unajipendekeza kwa Mola wako, kuna mambo sita unayapata. Sharti ni tano, lakini faida ni sita, moja imezidi. Isma' ma'i ila rabbina yuhaddithuna, tega sikio pamoja na mimi kwa Mola wetu anatusimulia hadithi kudusi hiyo. Mata tuqbalu minni wa minka salatu, wakati gani hukubaliwa kutokana na mimi na wewe pia hiyo sala. Qala, Mwenyezi Mungu amesema, innama ataqabbalu salata, hakika mimi ninaikubali swala, mimman tawadhaa biha, kwa yule ambaye kajiweka chini, liadhamati, kwa utukufu wangu mimi. Hakuwa na kibri tena, swala ilimvunja, akawa ni mtu wa kawaida, ni mtu yuko chini, cheo chake akakiona hakina maana kwa sababu ya sala imemvunja. Ilibidi kama ni askari na nyota zake mabegani, ameingia msikitini kama raia wa kawaida, kavua viatu vyake, kaondoa kofia yake, utamkuta kaporomoka, anarukuu na kusujudu, ishamvunja vunja sala. Amekuwa sasa ni mtu yuko chini katika hadhi ya kawaida. Imemfanya rais na mfalme anajipanga katika safu za sala, naye ni maamuma, anasikiliza command, amri itokayo kwa imamu, na haruhusiwi kufanya lolote pale ila baada ya kupata idhini kwa imamu. Asikie tamko la Allahu Akbar, imam kishafanya naye anafuata. Sasa ina maana hapo amenyenyekea na amejiteremsha chini katika hadhi aliyonayo, amekuwa sasa yeye swala imemvunja vunja. Hapa ndiyo pahala Mwenyezi Mungu pa kwanza anapoikubali sala. Kiburi hakijaondoka, hawezi kwenda katika jamaa na hakubali kabisa yeye kukaa nyuma, anataka kwa lazima awe mbele, japo kwa uwezo hanao. Lazima awe imamu, japo kwa uwezo hanao. Lazima kuna nafasi yake msikitini aipate lazima. Akikosa ugomvi na matusi, bado hajafahamu sharti ya kukubaliwa swala. Mwenyezi Mungu anasema innama atakabbalu salata, hakika mimi ninaikubali swala. Na imekuja pale kwa alif na lam, atakabbalu salata, as-salata.
Si haikuja atakabalu salatan kwa nakira, yani sala yote tu, la, naikubali ile sala nayoitaka mimi isaliwe. Kwanza aisali vile ambavyo yeye Mwenyezi Mungu isaliwe. Na Mtume akasema sallu kama raaitumuni usalli, anavyotaka Mwenyezi Mungu, salini kama mlivyo na mimi mtume wa Mungu ninasali. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu alivyotaka hivyo. Usifanye kwa kuona watu au madhehebu yako yamefanya hivi. Mwenyezi Mungu alivyotaka na mtume alivyosali. Innama atakabalu salata, hakika mimi ninaikubali swala, mimman, kutoka kwa mtu ambaye tawadaa biha, amenyenyekea na amejiteremsha chini kwa swala ile, liadhamati, kwa sababu ya utukufu wangu mimi. Alinijali cheo changu, akavurugika vurugika kwenye swala ile. Hadha ashartu alawwal, hii ni sharti ya mwanzo katika tano ambazo Mwenyezi Mungu anaikubali swala. Ya pili, walam yastatil ala khalqi, na wala asiwatakabarie viumbe vyangu, hapo nitaikubali swala yake. Sio kutoka msikitini halafu anawatakabaria viumbe vyangu, anakuwa jeuri, anawadhulumu haki zao, anawanyang'anya mali zao, hakuna kuheshimiana. Ama ikiwa hajafahamu hivyo, basi bado sijapokea swala yake bado. Walam yastatil, na akawa mtu huyo mbali ya kujiweka chini kwa utukufu wangu, hakuwatakabaria viumbe wenzake, ala khalqi, juu ya viumbe wangu. Mwenyezi Mungu anasema viumbe wangu, hakunifanyia kiburi kwa viumbe wangu. Hadha huwa shartu thani, hiyo sharti ya pili ya kukubaliwa swala. Walam yabit, na wala hakupitisha usiku mwingi au kucha, musirran, hali ya kuwa kashikilia, anaendelea ala maasiyati, juu ya jambo la kuniasi mimi, hapo nitakuwa sikubali. Kusema dini na dunia, yani baada ya kusali anaingia madangoroni, yuko baa anakunywa moja moto moja baridi, hapa hajafahamu bado, sikubali, sikubali swala hiyo mpaka iwe walam yabit, hakukesha usiku musirran, huku anashikilia bado na kuendelea ala maasiyati, juu ya kuniasi mimi, ama swala yake nitakuwa sikubali. Atakuja siku ya Kiyama huku akitegemea kwamba kuna malipo makubwa, kaswali katika umri wake, kipindi hakikumpita, lakini kumbe baada ya swala kuna mambo makubwa kafanya. Swala haikubaliki. Hadha huwa shartu thalith, hii sharti ya pili. Bado sharti mbili, na inshallah taziongeza kuzitaja baada adhani al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, innama ataqabbalu as-salata mimman tawadha'a biha li'azamati, hakika mimi Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, naikubali sala kutoka kwa yule ambaye amenyenyekea na amejiweka chini kutokana na utukufu wangu mimi, kwa ajili ya utukufu wangu mimi, amejidharau kwa sababu mimi kanifanya ni mkubwa. Na la pili, walam yastatilla ala khalqi, hakuwatakabaria viumbe vyangu. La tatu, walam yabit, hakukesha usiku kucha, musiran ala maasiyati, juu ya kuendelea na mambo ya kuniasi mimi. Na la nne, waqataa naharahu, akaukata mchana wake, fi dhikri, katika kunitaja mimi na kunikumbuka mimi na kunisomesha mimi kwa watu, kunitambulisha mimi kwa watu. Ule mchana katika maisha yake, kila alipokwenda alikuwa ananikumbuka mimi sana, midomo yake haikauki kunitaja mimi, na watu wote anawataka wanielewe mimi. Ama hapa sala yake akisali nitaikubali. Waqataa naharahu, sio anaingia msikitini kuswali kutoka pale matusi moja kwa moja na kusema watu, kusengenya watu, hapana. Qataa naharahu, akaukata mchana wake, fi dhikri, katika jambo la kunitaja mimi sana. Hilo ni jambo la nne la katika sharti za kukubaliwa sala. La tano, warahima almiskina, akawaonea huruma maskini wako chini katika hali ya maisha.
Yeye yuko juu, akawa na wajali wale na anaswali nao jamaa misikitini, anawaona nguo zao, hali zao, basi ikamjia imani, anajiuliza hawa wanaishi vipi hawa? Anatizama mtu vipi, kama kuna pato la kidunia anapata vipi, na halafu watoto wale alionao anaishi vipi? Basi ikamjia rahima almiskina, akawaonea huruma masikini, wabna sabil, na wale walioharibikiwa katika njia zao, safari zao, wal armala, na akawaonea huruma wanawake wajane, akawazuia wasikashifiwe, akawasimamishia kitu maalumu kwa ajili yao na watoto wao. Wa rahima almusabu, na akawaonea huruma wale waliofikwa na misiba mbalimbali. Hadha huwa shartu alkhamis, hii ni sharti ya tano. Hapo sasa mja na aweke tamaa nzito kwa Mola wake kwamba swala zake zimekwenda vizuri. Lakini hivi hivi tu kwa kusali tu, usio kasahau kuna sura maalum imeteremshwa kwenye Qur'ani inaitwa kwa jina Suratul Maun. Katika sura hiyo Mwenyezi Mungu anasema, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemuona wewe mtu ambaye anakadhibisha siku ya malipo? Yani hakuna kiama chochote, uongo mtupu. Si lazima aseme kwa maneno, fadhalika alladhi yad'u alyatima, huyu ni yule ambaye anamsukuma na kumnyanyasa na kumdhulumu yatima, wala hamjali yatima, wala yahudhu, na wala hajihimizi, ala taami almiskin, juu ya kumpatia chakula masikini. Fawailun lilmusallina, kwa hali kama hiyo adhabu kali itawathibitikia hao hao wenye kuswali. Ina maana hawakuzielewa sharti za kukubaliwa sala, badili yake kuna adhabu. Fawailun lilmusallina, adhabu kali itawathibitikia wenye kuswali, lakini sio kila mwenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahun, wenye kuswali ambao kutokana na swala zao wao wamezipuuza, sio kusahau, kwa sababu kusahau kuna udhuru ambao Mwenyezi Mungu anamsamehe mtu mpaka atapokumbukia. Maanake sahau kaumbwa nayo binadamu na haiko kwenye uwezo wake, ila kuna dharau, wamepuuza. Alladhina hum yurauna, wao wakiswali wanaonyesha watu. Wayamnauna almaun, na wanazuia mpaka misaada, hawataki kabisa kuwasaidia wale ambao wanataka kusaidiwa. Na Mwenyezi Mungu kwa makusudi amewaweka hali zao chini kuwatizama wenye kuswali, wanaelewa sharti za kukubaliwa sala. Katika sharti hizo, rahima almiskin, ni kumwonea huruma masikini, wabni sabil wal armala, na mwanamke mjane, wa rahima almusabu, na akaonea huruma wenye kufikwa na shida mbalimbali. Je, ikiwa mtu atazielewa sharti hizo akawa anaishi juu yake, tumesema kuna faida sita anazipata. Fama hiya nataiju sita, ni faida gani sita ikiwa mtu anafanya haya huku anaswali vizuri? Allati tantujuha, ambazo atazipata hadhihi shurutu, zinatoa sharti hizi alkhamsa. Ismaa mai, tega sikio vile vile pamoja nami usikilize faida hizo sita. Ila ma qala maulana jalla fi ulahu, kwenye yale ambayo ameyasema Mola wetu aliyetukuka katika utukufu wake. Annatijatul ula, faida ya mwanzo, dhalika nurun kanuri shamsi. Hapo sasa keshapata nuru mja wangu, ndani ya moyo wake, ndani ya macho yake, kwenye masikio yake, kwenye mikono yake, kwenye miguu yake, kila pahala ana nuru inamwongoza ye, na nuru hiyo kali mno, kanuri shamsi, kama nuru ya jua. Shetani anakuwa hamwezi tena huyo, na akimwona anamkimbia. Akifika pahala kama hapo, mja Mwenyezi Mungu, sio maskhara hapo, pakubwa sana hapo. Kipindi akimpiti, swala zote sunna nafadhi anatekeleza, na halafu anaswali kama mtume alivyoswali. Halafu baada ya swala akawa na mambo haya ya sharti za kukubaliwa swala, mambo matano. Faida ya kwanza unaoipata, dhalika nurun, hiyo ni nuru kishaipata, kanuri shamsi, kama nuru ya jua. La kwanza hilo. La pili, athani, jambo la pili, ukliuhu biizzati, yeye namhifadhi na kumlinda kwa nguvu zangu zote nilizo nazo, sitomwachilia maadui zake kumnyanyasa. Ukitaka ulinzi rasmi, nenda katika sharti za kukubaliwa swala. Wallahi, Waislamu wangelikuwa wanazielewa hizo, basi wasingetikiswa na nguvu ya dola yoyote duniani. Mwenyezi Mungu akachukua ahadi, ukliuhu, nitamhifadhi yeye, biizzati, kwa nguvu zangu kamili.
Hilo ni katika faida ya pili. La tatu, astahfidhuhu malaikati, nawapa amri malaika wangu wamhifadhi yeye vile vile, nawataka malaika wangu kumhifadhi. Hilo la tatu hilo, mtu kuyapata hayo sio mambo maskhara hayo. La nne, aj'alu lahu fi dhulmati nuran, nitamjalia yeye kila pahala penye dhulma, penye giza, nitampa mwangaza. Alkhamisa, na faida ya tano, wa fil jahalati hilman, na kila penye ujinga yeye nitampa upole, sitomfanya akafanya ujinga kama wajinga vile vile, yeye kwenye ujinga nitampa upole. Na la sita, wa mathaluhu, mfano wa mtu huyo, fi khalqi, katika kutofautiana na viumbe wangu wengine, kamathali lfirdausi fil janna, tofauti yake yeye ni kama mfano wa pepo ya Firdausi katika pepo yenyewe nyingine. Maanake alfirdausi ndiyo katika a'la darajatun fil janna, daraja ya juu kabisa ni Firdausi al-a'la. Basi mwenye kuyatekeleza haya katika faida anayoipata, basi mfano wake anakuwa ni kama mfano wa Firdausi ukilinganisha na sehemu nyingine katika pepo. Kana hadha huwa almujaz. Haya ni kwa ufupi tu, lakini ili tusikose ladha iliyomo ndani ya mambo haya muhimu, tuipate barabara. Wa ila rabbika farghab wa ilaikumul amba'u bitafsil, kwa ajili yenu utafatia ukunjufu wa habari kwa upambanuzi uliokuwa mkubwa. Na tunaishi min madrasati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika madrasa ambayo kaifungua na kuiasisi mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Humo ukifika humo unakokoa na unaondoka na kila kitu chenye faida kwa hakika. Muda wako mdogo utoka pahala unaondoka na thamani kubwa sana ya mambo. Lakini kiini chake cha ufupi wake, innama ataqabbalu salata mimman tawadaa biha li'azamati. Tutaingia kuelezea hiyo tawadhu ikoje, halafu tutaingia vile vile katika kuelezea walam yastatilla ala khalqi, na baadaye walam yabit musirran ala ma'siyati, na baadaye vile vile sharti zilizokuja nyingine waqata'a naharahu bidhikri, na baadaye warahima almiskin wa ibn sabil wal armala. Itakuja baadaye kwa upambanuzi mzuri kabisa, ili uelewe vipi ujikurubishe na kujipendekeza kwa Mola wako. Kwenye Qur'ani imekuja kwa ufupi sana, wa ila rabbika farghab, lakini vipi ujipendekeze mpaka upendwe? Haya mambo yenyewe ni haya kwa hakika. Kwa hivyo inshallah katika darasa itakayokuja tutaingia katika kutaja faida hizo. Kesho inshallah darasa itakayokuja itakuwa ni kuzungumzia zile haki za